2019. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya pekee na kibali chake kuweza kutufikisha siku ya leo. Yaani ni siku ambayo ya utukufu kwa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya huu mwaka 2019 tarehe 6, siku nzuri kabisa kwa ajili ya utukufu wa Jehova. Nikukaribisha ndugu mtazamaji kwenye kipindi chetu Maisha ndani ya Ufalme wa Mungu. Tupo tena kwa ajili ya kukuletea mambo mazuri kabisa, tujifunze, tuelimishane kwa habari ya maisha ndani ya ufalme wa Mungu. Ni mimi mtangazaji wako Juliet Martin Lutumo. Siko peke yangu, niko na wageni kama kawaida. Unajua mtu ukibarikiwa Bwana Mungu anakuletea wageni kila itwapo leo. Kwa hiyo hapa studio nina wageni wazuri kabisa ambao wataenda kujitambulisha kwa majina yao na kuna mada tutaenda kuiongelea. Lakini natamani pia wajitambulishe kwanza, afu
Sana ndugu mtangazaji kwa fursa hii tena ya kuwa pamoja nawe studio. Lakini awali ya yote niwatakie wasikilizaji na watazamaji wetu wote heri ya mwaka mpya, mwaka 2019, mwaka wa mapambazuko.
Amen.
Ninaitwa Edna Kuliwaki, ni mtumishi kutoka huduma ya Malango Matakatifu.
Sana mgeni wangu, nadhani ndugu mtazamaji umemsikiliza kabisa jinsi alivyojitambulisha. Kuna mambo mazuri Mungu ameweka hazina kubwa sana kwa huyu mtumishi wa Mungu. Nadhani umeshamsikia, naendelea kumsikiliza na kumtazama na kumfuatilia. Vitu vingi vipo Mungu amejaza kwa wingi, yaani tunapokea hekima zile zenyewe. Amina. Ndugu mtazamaji, yaani endelea kuangalia kipindi, na kuna mgeni mwingine tena huyu leo surprise, yaani analetea mambo mazuri, yaani sijui nisemeje. Endelea kufurahia kipindi. Karibu sana ndugu
Asante ndugu mtangazaji, mtumishi wa Mungu Juliet. Nashukuru sana kwa mwaliko wako kushiriki na wewe katika kipindi hiki. Mimi ninaitwa Fidel Sisal, mtumishi wa Mungu, ninahudumu katika kituo cha huduma ya Malango Matakatifu.
mtazamaji. Leo tuna mada nzuri kabisa iko mezani. Tunaongelea maisha ndani ya ufalme wa Mungu, na tumeongea hatua nyingi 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 nyingi, na tukaongelea habari ya kuhamishwa ili uishi uwe na tabia zipi ukiwa unaishi ndani ya maisha ndani ya ufalme wa Mungu. Lakini leo nilikuwa nataka tuongelee kwa habari ya mabadiliko. Maanake umetoka katika ufalme wa giza, umekuja katika ufalme wa nuru ambao huu ndo tunaoongelea sisi. Tunataka kujua mabadiliko, ukishaingia kuna mabadiliko gani, ili ufurahie kuna mabadiliko gani. Nina watumishi wa Mungu, nadhani tutadavua vizuri. Endelea kufuatilia ndugu mtazamaji, kuna mambo mazuri. Yaani kaa vizuri ili ufuatilie vizuri, ujue mabadiliko ni yapi, unatakiwa uwe na mabadiliko gani, unatakiwa uweje, maana tabia tumeshaziongelea kipindi kilichopita. Leo tunaongelea kwa habari ya mabadiliko. Wapo watumishi wa Mungu hapa watatuelezea kwa undani mabadiliko, ili baada ya kutoka huko umeingia huko. Kwa hiyo mabadiliko yapi unatakiwa utembee nayo, uende nayo hivi. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu hapa ili aendelee na hiyo mada, tuone tunatakiwa tuweje, mabadiliko hayo yakoje, ili ujione kweli umebadilika.
Kwamba maisha ndani ya ufalme wa Mungu ni maisha halisia. Yaani ufalme wa Mungu ni ufalme halisia. Na kama ni ufalme halisia, basi ni lazima ni mfumo wa maisha ambao unaweza ukaelezeka kwamba mienendo, tabia, tuweje au mtu aweje ndio ajijue kama yuko ndani ya ufalme. Tumeshaongelea habari ya kuhamishwa, habari ya toba, umejikuta sasa umeingia katika ufalme wa Mungu. Je, unatakiwa uwe ni mtu wa namna gani ili kweli uwe umehamishwa na umeingia ndani ya ufalme wa Mungu?
Ndiyo.
Kwa hiyo tutakuwa na maandiko kiasi ya kuweza kutuelekeza kile ambacho tunakiongea.
Amen.
Kwa kuanzia labda nikisoma neno la Mungu waraka kwa Warumi kutoka kwa Mtume Paulo, aya ile ya 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema: basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo tumeokolewa, tumehamishwa toka ufalme ule wa giza kuingia katika ufalme wa nuru. Kitu cha kwanza cha msingi, tumtumikie Mungu wetu, tufanyike ibada katika roho na kweli kwa Mungu wetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunaelekezwa katika neno hili kwamba ni lazima kabisa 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 kujitoa, Ifanyike ibada iliyo takatifu machoni kwa Mungu ndani ya ufalme.
Amen.
Kwangu mimi naona kwamba jambo la kwanza kabisa ni lazima mtu unaposema nimeamua kuokoka, nimeamua kuhama kutoka katika ufalme wa giza kuingia katika ufalme wa nuru, umaanishe kwa sababu umempenda Mungu, unakuja ndani ya ufalme kwanza kwa sababu wewe unataka umtumikie Mungu katika roho na kweli.
Kwa hiyo mama, hapo yani baada ya kuingia ina maana yani najaribu kutafakari maisha haya tunaongea ni maisha ya rohoni. Naomba ndugu mtazamaji fuatilia, ni rohoni. Amina. Na Biblia imesema tuitoe miili yetu kuwa, kwa ina maana usiingie tu kwa kufikiria tu kawaida.
Dhabihu iliyo safi.
Usione kama umeokoka tu roho tu na mwili wako, si ndio?
Ni kweli kabisa, kwa sababu wokovu tunaupata kwa imani, na jambo la imani ni jambo linahusisha roho.
Mm. Mm.
Biblia inasema basi kwa moyo tunaamini neno la Mungu, kwa kinywa tunakiri na kupokea wokovu. Hiyo ni roho imetenda kazi. Lakini baada ya pale roho hii bado iko ndani ya huu mwili, na ninawajibika katika ufalme, niko katika mwili, roho katika mwili.
Mm.
Kwa sasa ninapokuwa nimejitambua sasa kwamba mimi nimehama kimsingi, roho yangu ikiwa ndani pamoja na mwili huu, ninatakiwa niutiishe mwili huu ndani ya ufalme ili uweze kufanyika nini? Ufanyike ibada safi, kwa sababu roho peke yake haiishi, inakaa ndani ya mwili.
Okay. Sasa hapo mama, najaribu kutafakari. Sasa ndo nimeokoka. Kwa hiyo ina maana hapo kuna process tunaweza kufuatilia kwa habari ya mwili, kuna kuutisha mwili, kwa sababu kwa kawaida tu inawezekana kweli mama, kwa habari ya huu mwili kweli. Najaribu kutafakari hapo.
Basi
Maana kuna watu wasio unaokoka roho tu, mwili unaona, yani matendo ya mwili unaona
sawa sawa, ni kweli ni changamoto nzuri kuiongelea na kuitafakari kama watu ambao tumechagua kwamba Kristo Yesu afanyike njia na ya wokovu wetu. Kwa hiyo labda nisome tena katika neno kwa Wagalatia, waraka kwa Wagalatia, ambapo Mtume Paulo huyo huyo anatuelekeza jinsi gani tuweze kuyaishi haya maisha ndani ya ufalme. Galatia 5, neno la Mungu linasema kuanzia mstari wa 16, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata muwezi kufanya mnayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wa Mungu, ufalme wa giza ulikuwa unaitumia miili hii kutekeleza mfumo wa kule tulikotoka.
Amen. Mm.
Ndani ya ufalme wa Mungu tumeokolewa kupitia Roho kwa imani, lakini pia mwili unatakiwa utiishwe.
Mm. Mm.
Biblia inasema basi muongozwe katika Roho. Ni lazima mwili huu utiishwe, kwa sababu mwili na roho vinapingana.
Mm.
Ukiruhusu mwili utawale, manake unarudi kule, manake ni matendo ya mwili. Lakini ndani ya ufalme huu roho inatakiwa iwe na nguvu, ndio itiishe nafsi na mwili viongozwe na roho, kwa sababu roho imezaliwa mara ya pili, roho imeokolewa, imekombolewa, imehamishwa.
Mm. Mm.
Kristo Yesu ameileta ndani ya ufalme, lakini roho hii haiishi hewani, inaishi ndani ya huu mwili, na huu mwili una vita kali na roho, ukiyatamani mambo ya kule ulikotoka.
Ndani ya mwili. Mm. Sasa mama, naomba unisaidie, maana tunaongelea kwa habari ya mwili, natamani pia nijue kuna watu, kuna mavazi baadhi mtu anavaa, lakini ukimwambia akwambia wokovu ni rohoni. Likoje hili swala pia kwa habari ya mavazi pia kwa mtu ambaye anaishi ndani maisha ndani ya ufalme, anatakiwa awe kwa habari ya mavazi, kwa sababu kuna mtu yani unamwambia kwa habari ya yani unaambiwa ameokoka, lakini ukimtazama kwa muonekano, yani akikwambia ameokoka unaanza kujiuliza huyu mtu kweli ameokoka au likoje hilo?
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa, mavazi na mengine yote ni vitu ambavyo tungetumia neno la kilugha ngeni tungesema wokovu ni inclusive, yani ni mfumo wa maisha, kwa maana kwamba huwezi kutoa kimoja ukakiacha kingine.
Mm. Mm.
Ndio maana pale ule mstari wa Galatia tuliosoma, labda niendelee mbele kidogo, tunaweza tukaona hapo. Anasema lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria. 19, basi matendo ya mwili ni dhahiri, Ndiyo haya. Sasa utaangalia kama lile ulilolisema la mavazi kama linaguswa.
Mm. Mm.
Matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na haya.
Mm.
Katika haya nimewaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu.
Mm.
Kwa ina maana ndani ya ufalme wa Mungu vitu vyovyote vichafu, vitu vyovyote vya hasira, uadui, ugomvi na mambo yote yanayofanana na hayo. Kwa mfano, kama mtu akivaa mavazi yasiyo na staha, hayo yote ni mengineyo ya hayo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo si mambo ya ndani ya ufalme wa Mungu, kwa sababu maisha ndani ya ufalme wa Mungu ni inclusive, yani ni mambo mengi, ni mfumo kamili uliokamilika ambao mtu anaongozwa katika Roho.
Mm. Mm.